Uniongoze,
Mm-hmm.
bado nakuhitaji, uniongoze Yesu, kiongozi mwema, moyo wangu unakuhitaji, niongoze nivuke salama, Mungu wangu uniongoze.
Thank you, Jesus. Yes, Lord. Mm. Yes, Lord. Mm-hmm.
Hili ninalolipitia niliona kabisa lilikuwa ni gumu kwangu, na nikaona hata nikimwambia mtu anaweza asinielewe.
Mm. Mm.
Vipi mpendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Festo mdogo, the last born. Sasa pasi na inadi, inda na tadi. Karibu mpendwa, wenyewe wanasema mgeni ni kuku mweupe, ashakum sio matusi. Nichukue fursa hii au wenyewe wakasema abra, kwa moyo mkunjufu sana kukukaribisha kwenye haya madhabahu ya Pheisal Media. Je, ni mara yako ya kwanza? Hakikisha ya kwamba umesubscribe, ukalike, lakini kikubwa zaidi umebofya hiyo kengele ili uwe wa kwanza kunufaika kila ninapoachia habari kwa ajili yako wewe shabiki shakiki wa Pheisal Media. Sasa mpendwa, jichukulie kiti, wale wa mkeka kaa kitako, ni kusimulie yanayojiri kwenye meza ya Mwana Zaburi. Bila shaka leo tunavuka ng'ambo mipaka kutoka nchini Kenya hadi Tanzania 255. Bila shaka ni mwimbaji maarufu wa nyimbo za Injili kutoka 255, yani inazungumzia Tanzania, anayejulikana kwa nyimbo zake za kuabudu na ubunifu wa kipekee sana, haswa katika mziki huo kwa miaka mingi. Amefanya nyimbo nyingi bila shaka zilizowabariki na bado zinawabariki mioyo wengi, ikiwemo wimbo pendwa sana Uniongoze, Nimeamua, Kama Si Wewe, na hivi majuzi Kaachia Nitabarikiwa. Uniongoze bila shaka mojawapo ya nyimbo yenye uwepo sana haswa kila inapoimbwa jukwani hata madhabahuni. Je, ni kipi kilichotokea kwake kuibuka na mojawapo ya nyimbo yake pendwa Uniongoze? Je, ni kipindi gani alipitia kufikia kwenye utunzi huu? Sasa mambo ni mengi mengi yamezungumzwa kwenye interview moja na mpendwa Lilian Mwasha. Kasemaje? Bila shaka dada Upendo Nkone ameweza kufunguka, huyo hapa, hebu mpe sikio lako.
What happened? Ni nini kilitokea cha kukufanya wewe, kwa sababu naona unamaanisha, yani ulimaanisha miaka 15 iliyopita, lakini mpaka leo ukiwa unaimba huo wimbo machozi huwa yanakutoka. Na ni wimbo ambao umekwenda kimataifa, ni wimbo ambao unaimbwa na AI, ni wimbo ambao unaimbwa na kila gospel worshipper. Akipanda madhabahuni anaimba huo wimbo. Ni kitu gani kilitokea kwako mpaka ilibidi umkumbushe Mungu kwamba Baba, ulisema ninaposhindwa? Ulishindwa kitu gani, dada Pendo?
Wimbo una ubeti wa kwanza unasema, ninapoanza kuimba nasema uniongoze,
Mm-hmm.
bado nakuhitaji, uniongoze Yesu, kiongozi mwema, moyo wangu unakuhitaji, niongoze nivuke salama, Mungu wangu uniongoze.
Thank you, Jesus. Yes, Lord. Mm. Yes, Lord. Mm-hmm. Mm.
Unasikia hayo maneno?
Mazito mama. Jesus.
Ni pale ambapo akili inakuwa imefika mwisho na unapata neema ya kukumbuka kwamba Yesu yupo,
Yes. Mm.
Yesu yupo. Hili ninalolipitia niliona kabisa lilikuwa ni gumu kwangu, na nikaona hata nikimwambia mtu anaweza asinielewe, au anaweza akanijibu majibu ambayo hayanipi kushiba.
Mm. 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 Mm.
Kuna hali fulani unaweza ukaipitia ukaona hapa faraja ni Yesu tu, au atakayenielewa hapa ni Yesu tu mwenyewe.
Yes. Mm. Mm.
Nikamwambia Mungu, ili nijaribu tayari,
Mm.
na kwenye huduma yangu nijaribu, naomba uniongoze, kwa sababu nilikuwa naelekea kufanya maamuzi ambayo hayakuwa mazuri, na nikaomba uongozi wa Mungu, uniongoze Yesu, uniongoze Yesu, uniongoze nisiharibu,
Mm. Sio mazuri. Mm. Mm.
niongoze nisife,
Mm.
kwa sababu yani niliwaza nilifika mbali sana. Kwa hiyo Mungu akanipa huo wimbo katika hayo maumivu.
Mm.
Ndio sasa kumsihi Mungu Aniongoze.
Mm.
Ndio ulisema.
Ukaanza kumkumbusha sasa kwamba uniongoze, lakini just in case
Yani kama namwambia Mungu, yani hapa mimi, yani hapa mimi usiponiangalia mimi nimekuisha.
Bora Itarabaya.
Hivi leo nakuita, yani ina maana ninakuhitaji sasa hivi, yani sasa hivi nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu.
Yeah. Mm. Usiniache peke yangu. Mm.
Nilikuwa nasikia maumivu,
Na ulikuwa unajiona uko peke yako.
nilikuwa najiona niko peke yangu, alafu najiona nakufa siku sio nyingi.
That was miaka 15 iliyopita.
15 iliyopita, 16.
Swali langu, ulimuita, yani let me tell you, neno lake linasema ukiniita nitakuitikia, ukinitafuta kwa bidii utaniona. Alichukua muda gani kuonekana? Je, kwanza aliitika? Yani aliitika ulivyomuita, alikuongoza, na alichukua muda gani?
Aliitika lakini polepole.
Hiyo ndio issue ya Mungu.
Yani kalinichoma. Kalinichoma, nikakaangika, nikakaangika kabisa, nikaumia.
Oh, Jesus.
Lakini ndani ya yale maumivu nilikuwa naisikia sauti ya Mungu.
Kwa hivyo haijalishi jaribio lako mpendwa, Mama Upendo Nkone alimuita na akaitika. Je, lako ni lipi mpendwa? Liseme. Ni Mungu ambaye sikio lake si zito hata asiweze kusikia, sikio lake si zito hata yeye ashinde kukusikia, wala mkono wake si mfupi hata asiweze kukuokoa. Sasa tunaondokaje? Lipi Mama Upendo Nkone anatuhimiza na kututia moyo? Huyo hapa mizika mpendwa, maana najua hili ni lako. Kwako wewe ambaye unapitia changamoto yoyote, ameweza kukupa neno la himizo. Anasemaje? Hebu msikize.
Mungu si mwanadamu,
True.
huwezi kumpangia. Neno lake linabaki vile vile, na neno lake ni kweli.
Yes.
Akisema atakuja, atakuja.
Yeah.
Anajibu, atajibu kwa wakati wake, lakini usimpangie Mungu.
Anajibu kwa wakati wake. Yeah.
Na kitu ambacho mtu anaweza, kwani Mungu yupo? Umeshamuona?
Mm-hmm.
Mimi nimeshamuona Mungu kwa matendo ambayo ananitendea.
Masekataya.
Nina uhakika na Mungu yupo kwa sababu ya matendo ambayo ameshanitendea, kwa sababu bila yeye nisingevuka, bila yeye nisingefika hapa.
Mm. Nitendea.
Safari yangu imekuwa ni ndefu sana, na kila geti, niseme kila awamu nimevushwa na Bwana. Hata kufika leo hapa nilipo mimi nimefikishwa na Bwana. Huwezi kuniambia kwamba nina ndugu yangu aliyekuwa sijui ndo akanipa nafasi, sijui nani amenipa nafasi. Nimeipewa na Mungu. Nilisema kuhusu Zaburi ya 69.
Mm.
Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamsaidia, nitamuokoa, nitamtoa mahali pa chini, nitampeleka juu.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Kwa kuwa amelijua jina langu. Kumjua Mungu ni jambo moja, kumwamini Mungu ni jambo lingine, kuishi ndani yake ni kitu kingine, kutembea na yeye, kushika amri zake, kufanya vile apendavyo, kukubali akutumia apendavyo yeye ni jambo lingine.
Mm. Ni jingine kabisa. Ni kingine. Mm. Mm-hmm. Mm. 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 Yeah.
Tatizo tunataka kuruka, kuna hatua unataka uipite.
Mm.
Yaani huwezi kufanya hivyo.
Mm.
Yaani mambo ya Mungu huwezi kupotezea mambo ya Mungu.
Mm.
Yaani alishasema baraka zake ziko hapa, ukitaka nini fanya hivi, ukifanya hivi mpaka anasamehe na dhambi.
Mm. Nitafuta. Yeah. Mm.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu
Wataniita.
ni sheria zake hivyo. Sasa tunakosea sana pale ambapo unataka ufunge na kuomba kwa sababu tayari tatizo limefika.
Ah, too late.
Tunataka tuombe kabla. Na tena Biblia anasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii.
Yes.
Unaelewa maana ya neno bidii?
Yeah.
Ni mara kwa mara.
Yeah.
Tena sehemu nyingine anasema nawapenda wanipendao,
Now. Mungu ni wa ajabu sana.
wanitafutao kwa bidii wataniona.
Wataniona. Yeah.
Bidii.
Sio tu kumtafuta.
Sio because you are sick.
Naam, bila shaka mpendwa, wanitafutao kwa bidii wataniona. Neno la kutiliwa mkazo, kwa bidii wataniona. Hakikisha kwamba mpendwa umesubscribe kwa moyo wa kunyenyekea sana, ili tusonge sote kwa bidii. I say, mimi si unajua nakupenda na nakuombea sana, so hakikisha kwamba umesubscribe, maana kila hatua, kila wakati zinapodondoka mimi na hakikisha kwamba nakufahamisha na kujuza mahali popote ulipo. So until next time, mi naitwa Festo Mdogo, the last born.